Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Fi sadri lislam, mwanzo mwanzo ulipokuja Uislamu, jaalu lhalala sahla, waliujalia kwa jambo la halali ni jambo sahali. Fa asbaha alharamu saban, haramu ikawa ni jambo zito kufanyika. Ama fi zamanina hadha, ama katika zama tunazoishi sisi, jaalna alhalala saban, tumejalia jambo la halali limekuwa ni jambo zito sana. Fa asbaha alharamu sahla, likawa jambo la haramu ni lepesi. Tumejalia nikaha ni kitu kizito, kina masharti, kina vikwazo, kina gharama zisokuwa na mfano. Tukawafanya vijana wetu wakimbilie kwenye uzinifu. Tumeweka vipingamizi hivi na vile, lakini wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mambo yalikuwa ni mepesi, ndio ikawa uzinifu ni jambo halifanyiki. Kijana mmoja mwenye dini lakini hakuwa na uwezo wa kutosha, alikwenda kumposa binti ambaye kwamba ni kufu yake. La kwanza suali alioulizwa, wafanya kazi gani? Una uwezo gani? Kijana akajibu kuwa sina uwezo, hivyo ni kiasi tu. Wakamwambia, samahani, hatukuozi binti yetu. Akaja kijana mwingine ambaye kwamba ana uwezo lakini hana tabia njema, hana dini. Wakasema tumwozeshe binti yetu, huenda akaongoka siku za usoni. La kusikitisha kuwa Mola huyu ambaye kwamba angeweza kumuongoza huyu fasik ndiye huyu huyu ambaye kwamba vile vile angeweza kumpa, akamkundua hali yake yule kijana mwenye dini alokuja kuposa. Mwenyezi Mungu atuongoze, Mwenyezi Mungu atupe tanabuhi. Shukran wa jazakumullahu khaira.